Jina langu naitwa Dorothy Timothy Takwe, mwenyeji wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili kwa waja wake aliowaumba. Mimi leo ni siku ambayo sijawahi kufurahi mpaka nikachanganyikiwa kama hii siku ya leo. Nimefurahi mno kwa sababu kwanza nilikuwa na mawazo baada ya kumpoteza rais wangu mtukufu mpendwa. Najua ameenda kwa Mwenyezi Mungu, tutamkuta huko. Nilikuwa nawaza haya mambo aliyokuwa ametuahidi yatakuwaje? Mbona ameondoka? Sasa Mwenyezi Mungu amejibu maombi yetu. Kwanza akatupa rais ambaye mawazo yake ni yale yale ya rais aliyeondoka, na sasa ametupa makamu wa rais mwenye mbinu nyingi, mawazo mazuri, maono mazuri, tena cha ajabu, mzaliwa wa Kigoma. Sisi Kigoma Mungu ametukumbuka, nasema asante Mungu kwa kutukumbuka wazaliwa wa Kigoma.
Mtazamo wako ni upi katika masuala ya maendeleo pengine?
Mtazamo wangu ni kwamba mambo yataenda kama yalivyokuwa yamesetiwa na baba hayati aliyefariki, yatakwenda vile vile, kwa sababu ngazi zote zile muhimu baba amefanya nazo kazi marehemu, na aliacha amewaelekeza na walijua kila kitu. Mimi sina wasiwasi, najua kila kitu kitakwenda. Wana wa Tanzania na wananchi kwa ujumla, tutulie na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awape uimara wa mwili na afya na roho ili waweze kuchapa kazi. Mimi sina wasiwasi, hapa kazi tutaendelea kama kawaida. Wazaliwa wa Kigoma, tukiacha itikadi zetu za vyama, wazaliwa wa Kigoma tuzidi kuwaombea hawa viongozi wetu, na sisi tushikamane. Uswahili na maneno maneno hayana maana. Tunafanya kazi na tuchape kazi kwa kuenzi mambo ya baba yetu rais aliyeondoka na kuwatia moyo walioshika kiti, na vizazi vijavyo baadaye vijifunze kwa sisi mambo ambayo tutakuwa tumeyaacha au tumeyasimika au tumeyakubali au tumeyatekeleza. Tuchape kazi, tuache maneno maneno, tuombe. Mungu yuko hai na anasikia, atatupa ile mema tutakayoyaomba. Mimi kwa binafsi sina la kusema zaidi ya kumuinua Mungu kwa hawa viongozi wangu na kuwaombea Mungu awape maisha marefu. Ninawapenda kuliko ninavyojipenda mimi. Hakika ninavyosema ndivyo ilivyo, na Mungu anasikia. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tatizo litatatuliwa sasa kwa vile Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais ni mtu wa Kigoma, kwa hiyo hawezi kututupa na uhakika huo, na vijana sasa watapata ajira na Kigoma itafunguka baada ya kuunganishwa na mikoa mingine kwa barabara ya lami. Na Mheshimiwa Kikwete kwenye msiba wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli yalisemaga, namnukuu, alisema kwamba barabara ya Kigoma ilikuwa ni moja kati ya barabara ambazo yalizotaka kuziunganisha kwa kiwango cha lami. Sasa hiyo ndoto naiona sasa hivi ikienda kutimia.
Kwa jina naitwa Michael Mkoba, mwenyekiti wa mtaa Lumumba, kata Kigoma mjini. Tumepata taarifa na hasa mimi binafsi nimepata taarifa kwa muda mfupi uliopita kwamba tayari makamu wa rais ameshateuliwa na sio mwingine ni Philip Mpango. Niliposikia taarifa hizo nimefurahi kupita kawaida. Haijawahi kutokea kupata makamu wa rais kutoka Kigoma. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona kwa mara ya kwanza Muha anakuwa makamu wa rais, na kwa maoni ya watu wengi, kwa kushirikiana na mimi pia tutakuwa tuko pamoja na yeye bega kwa bega kama tulivyokuwa pamoja na rais aliyetangulia John Pombe Magufuli. Tutamuunga mkono kwa bidii zote na hakuna ambaye hajamuunga mkono. Mawazo ya watu wengi yameafiki kwamba rais wetu Samia Suluhu hajakosea kumchagua Philip Mpango. Watu wengi wanamuunga mkono Philip Mpango kwamba watafanya kazi bega kwa bega. Tunachoomba kwa makamu wa rais, basi maeneo ambayo yalikuwa hayajakamilika, basi yeye kama makamu wa rais aweze kumaliza kazi ambazo aliyekuwa rais ambazo alikuwa ameshapanga kuzifanya. Waha watafurahi zaidi Na wanahitaji pia viongozi wengine wakimunga mkono kwa ajili ya kazi hii ambayo imeteuliwa. Waha wengi
Matarajio makubwa ambayo unaona iwe kipaumbele ni yapi?
kipaumbele kwa makamu wa rais, kipaumbele kwa makamu wa rais kwa mazingira ya Kigoma, tunahitaji barabara kutoka Uvinza kwenda Katavi. Barabara hiyo tuna shida nayo iweze kutengenezwa. Tuna barabara kutoka Mahembe kwenda Buhigwe, barabara hiyo tunahitaji iweze kuingia kwenye mfumo. Na tuna barabara kutoka Kasulu kwenda Buhigwe, barabara hiyo tunahitaji ikamilike, na maeneo mengine ambayo bado hajakamilika kwa ajili ya kufungua maeneo mbalimbali. Kwa Kigoma nafikiri itakuwa inaanza kufunguka, lakini tuna barabara kutoka Simbo kwenda kusini mwambao wa ziwa, tuna haja na barabara ya rami, lakini ikiwa ni pamoja na mambo mengine yaliyosalia, viwanja vya ndege, lakini pia tunahitaji meli katika ziwa la Tanganyika. Wasafiri wengi wana shida na usafiri wa maji.